Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema watu wasiopungua 30 wameuawa nchini Msumbiji katika kipindi cha wiki 3. Takwimu hizo ni za vifo vilivyotokea kati ya Oktoba 19 hadi Novemba 6 na hazijumuishi machafuko yaliyotokea Novemba 7 wakati polisi na wanajeshi walipowatawanya maelfu ya waandamanaji waliojitokeza katika mji mkuu wa Maputo. Huku hali ya machafuko ikizidi kushuhudiwa, serikali imewatuma wanajeshi mitaani kusaidia kurejesha utulivu. Waandamanaji wanakituhumu chama tawala kwa kuchakachua matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais uliofanyika mwezi uliopita ili kuurefusha utawala wao wa miaka 49 madarakani. Msemaji wa vikosi vya usalama vya Msumbiji, Jenerali Omar Saranga, alitoa taarifa ya kutumwa kwa wanajeshi mitaani usiku wa kuamkia Ijumaa na kusema jeshi litaisaidia polisi kuhakikisha kuna utulivu. Taifa hilo lenye watu milioni 34 kusini mwa Afrika liko ukingoni. Ikulu ya rais imewekwa chini ya ulinzi mkali huku vikosi vya usalama vikishika doria mitaani kila mara. Watu wengi wanajifungia majumbani. Maranga alisema nyakati kama hizo ambapo maandamano yanafanyika katika baadhi ya maeneo, wajibu wao ni kuelekeza usaidizi kwa vikosi vya usalama kuhakikisha amani inadumu. Polisi walilazimika kufyatua mabomu ya kutoa machozi na risasi za mpira. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.